Eh.
Nini bwana unasumbua?
Hii kidevu ulikuwa unacheza kwenye mashine za unga.
Inakuhusu miaka yangu.
Mtu mzima anatakiwa unakuwa fresh.
We miaka wewe mtoto nisikie. We mtoto.
Mbona hujanivalisha pempasi?
Sio mtoto mchanga, ni mtoto ambaye wewe kuzaliwa mimi nimtangulia. Kwani kuwa na hizi bahati na ajabu gani?
Kutangulia si kama mbio tu za marathoni, wa mwisho nani na wa kwanza nani? Si mwishoni.
Kumsikiliza mtu akili zake zime expire sipendi.
Ah, kwa kutangulia kuzaliwa na kufariki tutangulia, si ndio?
Unasema?
Samahani. Samahani.
Nafika hatua unaniombea balaa ya matatizo. Kufariki mtu ujiandae. Sasa unataka nife bila kujiandaa, una maana gani?
Una sasa na mimi nipo.
Watoto wangu.
Ah, watoto haina shida. Mkeo mimi ndo niko makini naye.
Unajua, ngoja nikwambie, sikia nikuelimishe ili uweze kuelimika.
Baba.
Unapoongea lazima uwe na tahadhari.
Sasa huo mkono kilempu.
Hakuna kitu kibaya kama kumwambia mwenzako kufariki, unasikia? Na mimi ninapokuambia kitu na lazima ueleweke.
Unapobana hapo. Unapobana hapo ndio njia kuu ya uchumi.
Usiani wewe.
Ulipokaba.
Naenda kukaba kweli, naenda kuumiza kweli.
Sasa tafadhali, sheria hazina mtu binafsi, zote za serikali.
Sasa ndugu zangu huyu, akili zake yani?
Yani akili zangu ziko mwendo kasi.
Kama kawaida tuko na moja kati ya wachekeshaji wa muda mrefu sana kwenye game. Najua unawafahamu, hapa yuko Mr. Senga, hapa yuko Mr.
Ndio.
Pembe. Tunajua mpo kwenye urafiki wa muda mrefu sana, zaidi ya miaka 15 kama sijakosea.
Iyo. Yo.
Mshai labda kugombana, na kugombana kwenu sababu ilikuwa nini?
Yaani kugombana. Yaani kwa kweli bila kugombana kwa kweli.
Nilimpiga huyu mpaka aliamulia mkewe. Huyu kugombana lazima. Msipogombana kupatana hakupo.
Kweli?
Mkigombana ndio najua, kumbe Senga yuko hivi, Pembe kumbe yuko hivi. Ukigusa hapa shoti. Na wewe sasa ukigusa hapa. Kwa ndio maana tuko kugombana ni masharti.
Pamoja.
Yaani ukiangalia CCM wasipogombana wapati njia ya kupata. Wakigombana wakuta sasa ndio wanapeta.
Yeah.
Ukikuta si chama gani CUF wakigombana mpaka ndio wanapeta.
CUF, CHADEMA wanagombanaga sana.
Kwenye ndoa nako hivyo, mkishagombana gombana kidogo ndio unajua mwenzangu apendiki, huyu apendiki, huyu lengo twende hivi. Ko ni technique kugombana ruhusu. Ukiulizwa tu kwenye interview, unataka udereva, ndio umeangusha gari mara ngapi? Mimi sijaangusha hata siku moja, ndio umekosa.
Yangusha hata siku moja.
Sasa nimeangusha mara 4.
Ndio.
Mara kwanza tairi lilitoroka.
Labda
Ya 4 kengele ilizima. Ya 5 kichaa, kumbe kichaa aliingia akanidaka humu ndani.
Firigisi.
Anakuja sababu zote hazikuhusu.
Okay. Sasa hivi kumekuwa kuna wachekeshaji wapya wanakuja kwenye sekta hii ya comedy kama kina Pierre Liquid. Wanakuja kama kuchukua nafasi zenu. Mnazungumzaje hilo swala watu kama kina Pierre labda wanaingia kwenye comedy?
Wale wataalamu binafsi wanasema Pierre Liquid ni comedian. Lakini wataalamu wa viwango Pierre ni mlevi. Sasa na mtu unajua sanaa ni sanaa, mlevi mlevi, yaani kila kitu, lakini hakuna kitu kibaya kumwambia unajua sio sifa yake, ni mtangazaji. Mfano hao walipo wa YouTube wengine anatangaza anapiga picha ovyo ovyo, anaendelea na sasa, wewe mbona mtangazaji na nipiga picha? Oh, hey. Lakini kweli nipiga picha. Kwa mfano mimi nikinunua simu nikapiga picha nikakurusha, mimi mpiga picha.
Sio.
Sasa mimi Pierre Liquid anaweza kama msanii akiingia darasani, lakini vitendo vile anawakilisha mlevi alivyo original kabisa mlevi. Hajawahi igiza kitu mlevi. Mpaka unamjua wewe alikuwa ameelewa nyanga nyanga. Mpaka anafanya kile kiliwafurahisha watu, lakini ile sio sanaa, ile ni uhalisia. Mpe sifa mlevi, mtafurahi. Ila akijifunza kuwa msanii, atakuwa msanii.